Serikali imepata mwarobaini wa kudhibiti changamoto ya miundombinu katika eneo korofi la kwa MSOMALI wilaya Hai mkoani Kilimanjaro ambalo limekuwa ni kikwazo kwa mamia ya wasafiri wanaotumia barabara kuu ya Moshi na Arusha. Katika hafla ya kukabidhi eneo hilo la mradi kwa mkandarasi, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amesema mradi huo utahusisha ujenzi wa madaraja 7 na kunyanyua tuta za barabara kwa kimo cha mita 1.5 katika maeneo yenye urefu wa mita 500. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 5.8 unaotekelezwa kwa kampuni ya Kini Builders ya Dar es Salaam chini ya usimamizi wa wakala wa barabara wa Tanzania TANROADS, ambao mkataba huo ulisainiwa Novemba 1, 2024 jijini Dodoma. Aidha, mkuu wa mkoa amesisitiza kuwa utekelezaji wa mradi huo unatarajiwa kuimarisha uchumi wa mkoa na kurahisisha usafiri wa bidhaa na abiria. Pia amehimiza usimamizi madhubuti ili kuhakikisha thamani ya fedha.
Vile vile niwaombe tumpe ushirikiano mkandarasi anayefanya kazi ya ujenzi huu. Napenda nitoe rai juu ya ulinzi wa mradi na vifaa vitakavyotumika katika ujenzi. Tuwasisitize wananchi wetu wanaozunguka maeneo ya mradi kuepuka uhalifu wa namna yoyote wa vifaa vya ujenzi katika mradi, badala yake waulinde. Hii itasaidia kulinda thamani halisi ya mradi, lakini pia kukamilika kwa wakati na kwa ubora uliokusudiwa.
Kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro amesema mradi huu ni sehemu ya mpango wa kitaifa wa kurejesha miundombinu iliyoathiriwa na mvua za El Nino zilizonyesha kuanzia mwishoni mwa mwaka 2023, ambapo ni barabara ya Himo Kia ambayo ndiyo mojawapo ya maeneo yaliyoathiriwa vibaya.
Una thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 5.8. Mkoa wa Kilimanjaro ni kati ya mikoa ambayo iliathiriwa na mvua za El Nino zilizonyesha kipindi cha kuanzia mwishoni mwa mwaka 2023 hadi mwanzoni mwa mwaka huu 2024. Na mvua hizi zilileta athari mbalimbali katika miundombinu ya barabara. Katika mtandao wa barabara za mkoa wa Kilimanjaro, barabara ya Mkomazi kupita Himo njia panda hadi hapo Kia njia panda, ambayo ndiyo hii tunaizungumzia leo, ni moja kati ya barabara zilizoathirika kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya miradi ambayo inalenga kuondoa changamoto maeneo yote ambayo yaliathiriwa na mvua za El Nino kitaifa, ambapo kwa mkoa wetu huu basi unakuta mradi huu ni sehemu ya miradi hiyo ambayo inakwenda kutekelezeka.
Hata hivyo, wananchi wa eneo hilo wamemwomba mkuu wa mkoa kuhakikisha eneo hilo linapewa alama za zebra na stendi ya mabasi ili kupunguza ajali na kurahisisha huduma kwa wananchi. Mwenyekiti wa kijiji cha Kia Joseph Laitayo pamoja na diwani wa kata hiyo Tehera Molel amesema mradi huo utakuwa ni mkombozi wa kila mwananchi wa eneo hilo ambao wamekuwa wakikumbwa na adha ya mafuriko pamoja na msongamano wa magari. Hapo wameahidi kutoa ushirikiano wa karibu na kuwa walinzi wa vifaa hivyo vitakavyotumika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kauli yako utusaidie tupate zebra hapa na pamoja na stendi ili wananchi wetu hapa waendelee kukaa vizuri na kupokea mradi vizuri. Tupate zebra hapo pamoja na stendi, kwa sababu hapa ni soko. Ukija hapa Ijumaa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna watu wengi hapa wanauza mbuzi, na kesho kutwa hapa watajenga vibanda, wataendelea kupata nyama choma hapa.
Kwa mkoa eneo hili nimesikia wamesema wanaweka madaraja 7. Naomba wakiweka hayo madaraja, yale madaraja itengeneze mifereji ambayo itatoa maji ipite ndani ya wananchi elekee ile eneo kubwa ambalo tumelitenga pale, ambalo halitaleta madhara kwa wananchi. Kwa sababu haya maji tukiyafungulia bila kuweka mitaro ambayo itatoka mbele ya wananchi na kuelekea eneo lililo wazi, itaongeza tena madhara makubwa kwa wananchi wanayezunguka hapa.
Mradi huo unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 10 na matarajio yao ni kwamba utaleta suluhisho la kudumu kwa changamoto za usafiri katika eneo hilo. Kutoka hapa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.